Omar al-Bashir adaiwa kukiri kupokea pesa kutoka Saudi Arabia. Kwa update kamili, endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Afisa wa uchunguzi ameiambia mahakama nchini Sudani kwamba rais wa zamani Omar al-Bashir amekiri kupokea mamilioni ya dola kutoka Saudi Arabia. Bashiri alifika mbele ya mahakama Jumatatu kukabiliwa na mashtaka ya ufisadi ambayo mawakili wake wanasema hayana msingi. Alitimuliwa madarakani Aprili baada ya maandamano ya miezi kadhaa yaliyofikisha kikomo utawala wake wa takriban miaka 30. Mnamo Juni, waendesha mashtaka wamesema kiwango kikubwa cha fedha za kigeni zilizoudhiwa ziligunduliwa katika magunia ya nafaka nyumbani kwake. Siku ya Jumapili, wanaharakati wa kutetea demokrasia na viongozi wa jeshi nchini humo waliomtimua madarakani Bashiri walisaini makubaliano yanayotoa fursa kufanyika uchunguzi mkuu nchini. Kiongozi huyo wa zamani aliyefika mahakamani na kusimama kizimbani alikuwa amevaa nguo nyeupe na kilemba, hakujibu tuhuma zinazomkabili, shirika la habari la Reuters linaripoti. Kiongozi huyo aliyetimuliwa alitarajiwa mahakamani mnamo Julai, lakini kesi hiyo iliahirishwa kutokana na sababu za kiusalama. Kutoka Sudan, hizo ndo update ambazo zimeweza kutufikia zilizokuwa zikimkabili Omar al-Bashir. Na imani kabisa kwamba utakuwa umeweza kuelewa kile ambacho kinaendelea kule Sudan. Asante sana pia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Asante sana pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix. Shukrani pia kwa ambaye unaendelea kutembelea kwenye social network kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare.